Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka SUMA JKT Kanda ya Magharibi kuhakikisha inakamilisha ujenzi wa chuo kipya cha ualimu Kabanga Kasulu ifikapo Juni mwaka huu. Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo baada ya kufanya ukaguzi wa majengo katika chuo hicho na kutoridhishwa na kasi ya ujenzi unaoendelea, ambapo amesema ujenzi huo ulianza Machi 19, 2019 na ulipaswa kukamilika Juni 2020 na bado haujakamilika, pamoja na mkandarasi kuongezwa muda wa zaidi ya miezi 8. Hii ni ripoti kutokea Kasulu, Kigoma.
Sijaridhishwa kabisa na maendeleo ya kazi hii na nimesikitika kuona kwamba hata kwenye site ni kama vile mkandarasi ameshaondoa wafanyakazi, site ni kama vile haina kitu kinachoendelea kwa sababu hakuna watu ambao wanafanya kazi. Majengo mengi hayana hata mtu mmoja, na hata ile majengo ambayo amesema anayapa kipaumbele kwamba ndio anaendelea na kazi, lakini bado unakuta yani wafanyakazi yani ni wachache mno. Kwa hiyo sijaridhika na sijafurahishwa, hasa ukizingatia kwamba hii kazi ilianza tarehe 19 mwezi wa 3 2019 na ilipaswa iwe imekamilika mwezi wa 6 mwaka 2020. Mkandarasi akaomba tumuongezee muda miezi 4, tukamwongezea mpaka mwezi wa 10 2020. Hakumaliza kazi yake, akaomba tumuongezee muda mwingine mpaka tarehe 26 mwezi wa pili 2021. Muda wa nyongeza wa pili umeisha, lakini hali halisi ndio kama hivi ambavyo mmeiona. Majengo mengine bado yako asilimia 56, kazi nyingine bado hazijaanza. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijaridhika na nimesikitisha sana na kuona kwamba SUMA JKT hii site imekuwa ni ya kusukuma sukuma sana. Manake nakumbuka hata walipokuwa naanza, yani walikuwa hawakwenda vizuri, nikawa nimetembelea hapa, baada ya kutembelea ndio wakaongeza nguvu. Mashine walizonazo ni chache, sasa unashindwa kuelewa kwa thamani ya mkataba uliopo. Hii kazi yote ni ya thamani ya bilioni 11 na milioni 26. Na mkandarasi kati ya hizo analipwa bilioni 10 na milioni 600. Na wizara fedha tunazo, fedha za kumlipa tunazo, na kama mlivyosikia kwenye taarifa ya mshauri elekezi, hatujawahi kuchelewa kumlipa, tatizo ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kutoa wito kwa SUMA JKT kumaliza kazi hii na kuichukulia umuhimu, na watambue kwamba serikali ya awamu ya 5 ambayo imedhamiria kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu. Huu ujenzi unaofanyika hapa ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kuboresha mazingira katika vyuo vya walimu, na tumefanya ukarabati katika vyuo vyetu vya walimu vya serikali. Tumeshakamilisha ukarabati vyuo 18, lakini chuo cha ualimu cha Kasulu pia na cha Murutunguru tuliona vilikuwa vimeharibika sana, tukaamua kujenga upya. Kwa hiyo sasa wakumbuke sababu ya msingi ya kujenga chuo hiki. Hiki sio chuo kipya kwa maana ya kwamba tunaongeza idadi ya vyuo, lakini ni kama tuna kile kilikuwa kimechakaa sana, hakitengenezeki na wanafunzi wapo. Kwa hiyo watambue kwamba kadri wanavyochelewesha ujenzi wa mradi huu, wanatengeneza hatari ya wanafunzi kuangukiwa na yale majengo. Na mimi najua jeshi ni watu wazuri sana wa kuokoa katika majanga. Sasa sijui kama tunataka kutengeneza majanga kule, wasikie wanafunzi wamebomokewa na majengo, alafu tena jeshi ndio wao wa kwanza kwenda kuokoa. Kwa hiyo mimi niombe sana SUMA JKT, chuo hiki sio kwamba ni chuo cha ziada, kinajengwa na wanafunzi wanaendelea kuishi katika majengo ambayo wizara iliona yamechakaa, hayastahili hata kufanyiwa ukarabati, tukaamua kuwajengea haya, wakamilishe ili hawa wanafunzi waweze kuhama. Kwa hiyo nisisitize kwamba ndani ya muda huu sasa wa mwisho ambao wanaomba wafanye kazi, kwa sababu wanaomba muda lakini hakuna watumishi. Kwa hiyo wawe serious. Kwa hiyo kwa kweli hii kukamilika kwa hiki chuo ni swala la kufa na kupona, kwa sababu aidha tunasababisha kifo cha wanafunzi au kupona kwao, majengo yakamilike wahamie hapa. Ningeomba tusifike huko kwamba jeshi limeaminiwa na serikali alafu lisikamilishe kazi, lakini muda ukifika, kwa sababu ni dhahiri kwamba huu muda wa nyongeza watakaoomba ukiisha, watakuwa wameshindwa kazi. Kwanza kiutaratibu, mkataba unatakiwa uongezwe mara mbili tu. Kwa hiyo ndio maana hata ili ombi la pili bado liko chini ya wizara, wako wanafanya tathmini. Sasa kama kutakuwa na special arrangement, kwa vyovyote vile haitawezekana kuongeza zaidi ya muda huu wa mwisho. Kwa hiyo ama tutavunja mkataba, tutafute watu wengine waje wakamilishe kwa force account. Lakini ITAKUA NI AIBU na katika historia ya nchi hii kwamba jeshi limeshindwa. Lakini sisi kama wizara tunataka haya majengo, aidha wanaendelea wao au tunaweka mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwao kwamba tusifike huko, lakini kama wanataka, maana wao ni chaguo lao, ama Tumalize nao au tuvunje mkataba tuchukue mtu mwingine. Sisi tumekuja kuangalia kwa pamoja. Maana labda inawezekana tumesahau kwa nini. Angalia mabweni nyufa namna hiyo. Wanafunzi. Tunaona hizi nyufa hizi. Sasa hili ni bweni hili.
Sasa hili mheshimiwa ni zuri, hilo huko tumezuia kabisa wasitumie.
Tutaenda yote. Yaani hapa haya ni mabweni ambayo watu wanalala hapa. Sasa kwa nini tunataka kuwatengenezea majanga alafu tutakuja kuokoa? Kambi ya Mtabila yote itakuja hapa kuokoa wanafunzi wameangukiwa na kifusi. Kwa hiyo serikali iliona kwamba hiki kitu kimeharibika beyond repair, ndio maana tukaamua kujenga upya. Sasa tunasahau madhumuni ya kujenga chuo kile, kwa sababu hapa kuna wanafunzi wanatumia, na baadhi ya mabweni nitakupeleka kule. Tumeamua kupunguza udahili wa wanafunzi, tumepunguza ili yasitumike kwa sababu ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo chuo kile kikamilike ili watoto watoke hapa, ni hatari sana kwa maisha yao.
Mimi naitwa Lieutenant Colonel Onesmo Njau, ndiye msimamizi wa ujenzi wa chuo cha walimu cha Kabanga. Maelekezo yote nimeyapata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na hali halisi ya chuo kilichopo tumetembelea, nimekiona. Maelekezo tunayafanyia kazi na tutatekeleza kwa muda ambao tumepangiwa kama ambavyo imetekelezwa. Tunashukuru kwamba tumepata malipo ndani ya wiki hii tarehe 1. Kwa malipo hayo yanakwenda kufanyia kazi zote ambazo zipo kwenye mkataba na kama ambavyo tulishakubaliana.
Hii ni hali halisi ambayo iko katika chuo hiki cha Ualimu Kabanga, na sasa hivi ni mazingira ambayo yanaonekana sio rafiki, ambapo waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi ambao unaendelea katika chuo kipya cha Ualimu Kabanga hapa Kasulu. Na hapa ni chuo ambacho kwa sasa hivi wanafunzi wanasomea hapa. Ameamua kuwaleta wahusika ambao wanashiriki ujenzi, wanajenga hicho chuo kipya, kuwaonyesha hali halisi ambayo sasa hivi wanafunzi wanasomea na kasi ya ujenzi wao sio kwamba ni ya kuridhisha na inaenda polepole. Kwa hiyo amewaleta hapa kuwaonyesha jinsi wanafunzi wanavyosoma katika mazingira ambayo sio rafiki. Amewaomba waongeze kasi ili majengo mapya hayo wanafunzi waweze kutoka katika majengo ya zamani wahamie majengo mapya. Kutoka Kasulu Kabanga, jina langu naitwa Ali Ismail. Hii ni Ayo TV Kigoma.
Haya mabweni yenyewe tumeyafunga kwa sababu unakuta nyufa zimekatika mpaka kule katikati, ukichungulia unamuona mtu mpaka upande wa pili. Kwa hiyo kwa sasa hivi haya mabweni hayatumiki. Na imelazimu sasa tupunguze idadi ya wanafunzi ambao wanadahiliwa katika chuo ili kuendana na mabweni yale ambayo bado mimi sina amani kabisa watoto kulala katika mabweni ya namna ile, kwa sababu hata yale sio mazuri.